Shalom shalom, watu wa Mungu, karibu kwenye msako komboa maisha ya watu, msako okoa maisha ya watu na msako okoa biashara za watu. Ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukipitia shida, ukipitia changamoto, ukipitia matatizo. Maisha yako yamekuwa na changamoto kubwa sana, uzao wako, familia yako, chochote kile unachokifanya kinakuwa hakileti matokeo. Inawezekana maswali mengi unajiuliza hivi, nifanye nini? Inawezekana ni kwa muda mrefu maisha yako na kile unachokifanya kwenye maisha kinakuwa hakileti matokeo. Ni biashara zinakufa, kazi zinakufa, maisha yanakufa, na chochote unachokifanya kinakuwa hakileti matunda kabisa. Sasa tumeamua tuanzishe huduma inayoitwa Msako Komboa Maisha ya Watu. Chochote cha kwako kilichopotea kupitia msako huu, hakuna kitakachoshindwa kurejeshwa kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kila siku kuwa unatufuatilia muda wa saa 4 kamili kwenye huu msako, na hakika maisha yako lazima yakombolewe, maisha yako lazima yabarikiwe, maisha yako lazima yainuliwe, maisha yako lazima yapate kibali. Familia yako, biashara zako, uzao wako, kazi zako, cheo chako, huduma yako, elimu yako, familia yako, uchumi wako na kila kilichopotea kwenye maisha yako lazima kirejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Tusome andiko kutoka Isaya 44 kuanzia mstari wa 24. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandazaye mbingu peke yangu, nizienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, na kurudisha nyuma wenye hekima, na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu. Niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka. Leo mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba inawezekana kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako kuna kitu kinaendelea cha giza, lakini Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo ameshasema yeye mkombozi wako. Kwa hiyo anaenda kukukomboa. Yeye anakujua toka tumboni, na amesema kila ishara zozote za giza zitaharibiwa, kila maarifa yoyote ya giza yatageuzwa kuwa ni upumbavu. Na kupa uhakika mtu wa Mungu, kupitia hii operation familia yako imekombolewa, maisha yako yamekombolewa, nyota yako imerejeshwa, maisha yako yamerejeshwa, kila kilichopotea kwako kimerejeshwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu wa Mungu, maisha yako yamebarikiwa. Anza leo kutembea kwa ushindi, anza leo kutembea kwa kibali, anza leo kutembea kwa mamlaka, anza leo kutembea kwa nguvu za Mungu. Maisha yako kadri unavyozidi kusogea mbele ya Mungu, kadri unavyozidi kumjua Mungu, kadri unavyozidi kufuatilia mafundisho ya kimungu, maisha yako leo yamebarikiwa, leo yamefanikiwa, leo yamestawi, leo yamebarikiwa, leo yameinuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu, tunaandika maombi 12. Maombi 12 tunaenda kuyaombea sasa hivi, na wewe uliko nyumbani kwako, kazini kwako, au sehemu yoyote, andika maombi 12, yatume kwa WhatsApp namba, nitatuma namba yangu ili tuwe tunayaombea. Na wewe huko uliko, anza kuomba pamoja nasi. Tunaenda kuombea maombi 12 kwa jina la Yesu Kristo. Sasa watu wa Mungu, tunaenda kuombea maombi 12. Na kupitia haya maombi 12, nataka kokote uliko, sehemu yoyote uliko, andika maombi, tuma kwa namba ya WhatsApp, kwa namba yangu hii ya WhatsApp inaishia mwisho 95. Naenda kuipost tena, naenda kuituma tena. Andika, tuma maombi yako. Na kupa uhakika tutakuwa tunayaombea kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu siku. Na hakika Mungu anaenda kugusa maisha yako. Mungu anaenda kubariki familia yako. Mungu anaenda kubariki biashara yako. Mungu anaenda kubariki uzao wako. Mungu anaenda kukukomboa na kila kilicho chako kilichopotea, Kitarudishwa, na kila kilicholetwa kwenye maisha yako ambacho sio cha kwako kitaondoka. Ndio maana ukisoma Isaya 10:27, Mungu mwenyewe anakuambia itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, baada ya maombi haya 12, tuandaa maji yako, andaa mafuta yako mapema. Kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kuyabariki hayo maji, tunaenda kuyabariki hayo mafuta. Utamwagilia kwenye biashara yako, utamwagilia kwenye kazi yako, na hakika utapaka kipaji chako cha uso, utapaka utosi wako, utapaka mikono yako, utapaka unyayo wako, utapaka shingo lako, utapaka kitovu chako. Nakupa uhakika Mungu lazima ajidhihirishe. Mungu lazima atende jambo kwenye maisha yako. Mungu lazima akomboe uzao wako. Mungu lazima akuondolee familia yako kutoka kwenye kila nguvu za giza. Inawezekana unaota ndoto mbaya usiku, inawezekana maisha yako hayaeleweki, kila siku ni hasara, maisha yako hayasongei mbele. Chochote unachokifanya, iwe ni kazi unafukuzwa, cheo unanyang'anywa, biashara unanyang'anywa, na kila kazi unayoifanya unashangaa wewe ni wa kuchukiwa, unakuwa huna kibali hata kidogo. Imefikia hatua umekata tamaa, imefikia hatua umechoka, lakini Mungu ameshaleta msako huu. Lazima familia yako ikombolewe, lazima maisha yako yakombolewe. Msako huu unaingia nyumba ndani ya nyumba, familia juu ya familia, ukoo juu ya ukoo, kokote kule uliko, chochote kilicho kibaya kitatanguliwa, chochote cha giza kitatanguliwa, chochote cha kichawi kitatanguliwa, chochote cha mashetani kitatanguliwa kwa jina la Yesu Kristu. Sasa tuinuke tuingie kwenye maombi 12, tuyaombee maombi 12, na hakika Mungu anaenda kujidhihirisha kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristu tunainua maombi 12 kwa mkono wako na kwa nguvu zako, kwa utukufu wako na kwa kibali chako, kwa neema yako na kwa Baba, kwa jina la Yesu Kristu tunainua maombi 12 kwa mkono wako, kwa nguvu zako Baba, tunayaombea kwa jina lako Yesu Kristu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunabariki mafuta Mungu maombi hayo 12 Mungu, kwa jibu sasa jina tunaenda la pili, ombi la tatu, la nne, ombi la tano,
Tunainua maombi 12 kwa damu yako Yesu Kristu. Tunaleta ombi la kwanza, tunaleta ombi la pili, tunaleta ombi la tatu, tunaleta ombi la nne, tunaleta ombi la tano, tunaleta ombi la sita, tunaleta ombi la saba, tunaleta ombi la nane, tunaleta ombi la tisa, tunaleta ombi la 10 kwa utukufu wa jina lako.
ombi la saba, ombi la nane, katika jina la ombi la
Tunaleta ombi la 11, tunaleta ombi la 12. Baba kamtendee kila mmoja, Baba kamjibu kila mmoja, Baba kamwokoe kila mmoja kwa utukufu wa jina lako.
kamtendee kila mmoja Mungu, anaomba katika jina la Yesu kamtendee anaomba
Kila aliyeandika na ambaye hajaandika, Baba kwa mjibu. Anayetaka familia kamtendee, anayetaka watoto kamtendee, anayetaka biashara kamtendee, anayetaka mafanikio kamtendee, anayetaka kustawi kamtendee, kwa utukufu wa jina lako, kwa ukuu wa jina lako. Mungu mwema na mwaminifu, mfalme wa amani na mwenye enzi, mtukufu na mwenye enzi, wewe ni Mungu utendaye, wewe ni Mungu ujibuye, wewe ni Mungu uokoaye.
Wewe mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu
Kwa jina lako Yesu Kristo, anayetaka biashara Baba kamtendee, anayetaka maisha Baba kamtendee, anayetaka cheo Baba kamtendee, anayetaka kufunguliwa Baba kamtendee, anayetaka kuinuliwa Baba kamtendee.
katika jina la Yesu Kristo. Ukamtendee sasa, kamtendee baba yule, kamtendee mama yule, kamtendee kijana yule, kamtendee kijana yule, kamtendee sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna anaomba mtaji Mungu kampatie, kuna anaomba Mungu akapate kazi Mungu kampatie, kuna anaomba Mungu akapate Mungu kampatie katika jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, kwa nguvu zako Yesu Kristo, Baba okoa familia, Baba komboa familia, Baba komboa maisha ya watu.
E Baba,
Hii ni msako, msako wa kuharibu kila nguvu za giza, msako wa kuteketeza kila uchawi, msako wa kuteketeza kila nguvu za giza, msako wa kuharibu kila kazi za giza.
wewe mfalme wa wafalme, wewe ndio mtetezi wa wanyonge. E Baba, wewe ni katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza wanao sasa, wako chini ya miguu yako sasa Mungu, wako chini ya miguu yako Mungu, wamekupigia magoti Mungu, ukawajibu maombi yao.
Baba, tunakuja mikononi mwako, tunajiweka mikononi mwako, tunaamini wewe ni Mungu ujibuye. Asante kwa rehema zako, tunakushukuru Bwana Yesu.
Tunaandika maombi 12.
Asante kwa kuwa umetenda.
Ombi la kwanza Mungu kawatendee, ombi la pili Mungu kawatendee Baba,
Asante Baba kwa kuwa umejibu ombi la pili. Asante kwa kuwa umejibu ombi la tatu, ombi la nne na la tano, la sita na la saba, la nane na la tisa, la 10 na la 11, la 12. Baba umewatendea.
Baba umewajibu, Baba umewakomboa. Tunakushukuru, tumshukuru Mungu. Baba tunakushukuru, pokea sifa na utukufu, pokea utukufu na heshima, pokea kuinuliwa na kubarikiwa, pokea kutukuzwa na kuinua, kwa utukufu wa jina lako, kwa neema ya jina lako, kwa ushindi wa jina lako, kwa ukuu wa jina lako. Baba mwema katende, Baba mwema kaokoe, Baba mwema kabariki, Baba mwema kafanikishe. Wewe ni Mungu mkuu, mfalme na mwenye enzi, mtukufu na mwenye kibali. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu in Jesus name. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, shalom. Baada ya maombi haya 12, sasa tuinue vifaa vyetu vya kiroho, tuinue maji yetu na mafuta yetu yakabarikiwe, ili tukatumie kufungua maisha yetu, kufungua nyota zetu, kufungua afya zetu, kuleta uponyaji, kuokoa maisha ya watu wengi, ili tuzidi kufanikiwa na kustawi.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunabariki na kuinua maji haya mikononi mwako na mafuta haya kwa mkono wako wenye nguvu na kwa utukufu wako wenye nguvu. Maji haya yamebarikiwa, maji haya yamebarikiwa, mafuta haya yamebarikiwa. Siyo maji ya kawaida wala sio mafuta ya kawaida, yamekuwa ni maji ya baraka, yamekuwa ni mafuta ya baraka, yatatenda kazi za Mungu kwa nguvu za Mungu. Watu waliofungwa watafunguliwa, wanaougua, walio wagonjwa watapona, waliokata tamaa ya kimaisha watarudishiwa nguvu, walioibiwa nyota, nyota zao zitarudi, walioibiwa utajiri watarudishiwa utajiri wao kwa jina la Yesu Kristo. Maji nisikilize, mafuta nisikilize. Sasa utatumika kwa nguvu za Mungu kutenda ishara, maajabu, kuokoa maisha ya mtu huyu, kubariki maisha ya mtu huyu, kufungua maisha yao, kubariki maisha yao, kufungua biashara zao, kufungua familia zao, kufungua nyota zao na kuwatajirisha.
Amen.
Watu hawa watatajirika usiku na mchana, utawatajirisha. Maisha yao yamebarikiwa na kufunguliwa, kibali kiko juu yao, maisha yao yamebarikiwa. Kila watakakokuwa watafunguliwa, watabarikiwa, watakuwa na kibali cha hali ya juu.
Amen.
Maisha yao yamefunguliwa, utajiri wa mataifa utawaandama, watafanikiwa ghafla, watatajirika ghafla, watapona ghafla, na mafanikio yatawaandama ghafla.
Jina la Yesu.
Kazi watapata ghafla, vyeo watapata ghafla, mafanikio watapata ghafla, na chochote kilichopotea kwenye maisha yao kitarudi ghafla. Madeni watalipwa ghafla kwa jina la Yesu Kristo.
Name of Jesus.
Wamebarikiwa watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Chukua maji yako, chukua mafuta yako, kamwagilie kwenye nyumba yako, kachukue kesho, kamwagia kwenye biashara yako, kapake kwenye kipaji chako cha uso, kapake kwenye mikono yako, kapake kwenye unyayo wako, kanywe familia yako. Familia yako imekombolewa, familia yako imeokolewa, familia yako imetakasika. Sasa katembee kwa ushindi, sasa katembee kwa kibali, kwa jina lako Yesu Kristu. Utoteseka tena na maisha yako yamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tunawapenda sana. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awainue in Jesus mighty name. Amen.
Amen.